Yameelezwa na mbunge wa jimbo hilo Omar Ali Omar alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Chasasa mara baada ya kuweka huduma ya maji katika kijiji hicho. Amesema huduma ya maji safi na salama ni miongoni mwa mambo muhimu kwa wananchi, hivyo atahakikisha anaweka huduma hizo kwa vijiji tofauti vilivyopo ndani ya jimbo lake.
Kwa hiyo nimeona kwamba sasa kuna haja sasa kuhangaika na kuona kwamba vijiji mbalimbali vilivyokuwa vina tatizo la maji, basi nihakikishe kwamba nimevipatia maji. Moja ni hichi kijiji cha sasa Jendele. Tuhakikishe kwamba tunautunza, tunauhifadhi kwa maendeleo yetu, kwa sababu haya maji yakipatikana yatawasaidia watoto wetu, vijana wetu, na kila sehemu tutaweza kufikia pahala pazuri.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Chasasa, Mzee Mohamed Hamud amesema juhudi za mbunge huyo za kuwapatia huduma za maji zimesaidia kutatua changamoto iliyokuwepo hapo awali, huku wakiahidi kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Hapo zamani tulikuwa hatupati maji wala tulikuwa hatupati chochote, ushanifahamu. Kwa hivyo kafika hapa na tukampelekea tatizo letu na tatizo letu akaweza kulitengeneza. Kwa hivyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, halafu tunashukuru na yeye kwa masuala yetu hayo aliyoyafanya, ushanifahamu. Kwa hivyo tutautunza mpira wetu, tutauhifadhi, hatutokubali mtu kuja kutufanyia mambo yaliyokuwa hayana maana.
Siti Hamadi Bakari ni mkazi wa kijiji cha Chasasa, naye alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya kupatiwa huduma ya maji katika maeneo yao.
Mwanzo tulikuwa hatuna maji ya kupata katika bomba yetu, ilikuwa kwanza haina maji, ilikuwa ni ndogo sana, lakini kuanzia leo maji, kuanzia mbunge wetu alipotufanyia, tukaenda na malalamiko yetu na kutufanyia, sasa hivi maji twashukuru sihaba, twapata maji.
Haya tatizo halafu
Kutoka Pemba, Laila Tali, ZCTV Habari.